Hawa jamaa walikuwa ni watoto wa Vibosile, JB Mpiana, Werrason, Didi Masela, Adolf Dominguez, Alan Makaba Prince, Blaise Bula Engineer, watoto wa Vibosile waliopenda muziki wakawa wanatamani kupiga muziki. Wakawa wanakutana kwenye eneo linaitwa Wenge. Wenge maana yake mbuyu. Kijiwe chao hicho wakaambiana kila mmoja aje na kifaa anachoweza kukitumia. Alan Makaba Prince kutokana na hela za babake akanunua gitaa. JB Mpiana wakati huo hakuwepo. Hapa namzungumzia Werrason na Adolf Dominguez ndiyo waliotoa wazo la kuianzisha Wenge. Wakati huo ilikuwa ni hobi tu kupiga muziki, kujifurahisha wenyewe, huku wakiendelea kula mayai na kuku kutoka kwa baba zao ambao walikuwa Vibosile. Lakini muda si muda watu wakaanza kuwaona kwamba watoto hawa ni wazuri, wakaanza kufanya mazoezi ya muziki. Wenge yote, kila mmoja utakayemuuliza atakwambia alipenda muziki kutokana na mtu huyu aliyeimba wimbo huu hapa. Huyu mtu tutawaelezea biography yake, lakini watoto wa Wenge kabla ya kuanza kutunga nyimbo zao walikuwa wakiiga nyimbo za mtu huyu hapa ambaye anapanda namna hii na dandi.
Okuse dandi zongiselange ya no chérie solo nakoki te l'amour ezwi nga na nzoto lokola boloko.
Jamaa anaimba kwa jina la King Kester Emeneya, lakini jina alilopewa na wazazi wake anaitwa Jean Mubialu. Mwenyewe anapenda kujiita mzee zaidi ama mtu wa zamani. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amefariki miaka 4 iliyopita. Amefanya kazi nyingi tamu sana. Sasa watoto wa Wenge wote kwa pamoja wanasema walipenda muziki kwa sababu ya huyu King Kester Emeneya. Ingawa naye King Kester Emeneya alisema kwamba yeye aliupenda muziki kwa sababu ya mzee Pascal Tabu Sinyamwe, yani maarufu kama Tabu Ley, yule mzee aliyeimba Muzina Muzina Kitata Yebi Mwana Yebi Veve Santu Muzina Kitata Nzambe ya Muzina. Kwa hiyo alikuwa ni role model wake. Basi kizazi hiki cha Wenge akiwemo Noela Makanda Werrason, akiwemo Adolf Dominguez, Didi Masela, Blaise Bula Engineer, akiwemo Alan Makaba Prince, Emelia Afande. Kwa pamoja wakaanza kufanya mazoezi kuimba nyimbo za mzee King Kester Emeneya. Baadaye watu wakawaambia, kwa nini msiwe bendi? Hapa ndipo shetani alipoanza kujiinua. Wakati wanakubaliana na wazo kwamba wawe bendi, akatokea mtu akasema kama ni bendi lazima tuwe na kiongozi. Ndipo alipotokea JB Mpiana. Naomba ikumbukwe kwamba JB Mpiana hakuwemo katika walioanzisha wazo la Wenge, ila aliletwa kwamba Wenge itoke kwenye mtaani iingie sasa kwenye muziki. Kitu gani kilichomfanya JB Mpiana apewe cheo cha uraisi? Kwanza, kwa wakati ule yeye ndiye alikuwa na digrii mbili. Ikumbukwe mwanamuziki msomi kuliko wote Kongo. Watu wengi wanadhani Koffi Olomide ndio msomi kuliko wote. Hapana, msomi kuliko wote anaitwa Blaise Bula, alikuwa kwenye kundi la Wenge. Huyu ni engineer, ana masters ya engineer, ni mtaalamu kabisa, mhandisi. Kwa hiyo kwa wakati ule JB Mpiana alikuwa na digrii mbili, wakati wenzake wana digrii moja moja. Si hilo tu, alikuwa na sauti tamu sana yenye mvuto. Hapa ndipo Wenge ilipopaa na kugusa mawingu, yani umaarufu wao ukawa juu sana kiasi kwamba wazee wakaanza kujiuliza hao watoto wametokea wapi. Watoto wa Wenge wakasema biso tozali kolodie, sisi tuko juu zaidi.
Wacha we.
Sikiza kazi ya Pentagon wakiwa pamoja. Angalia shetani alivyojiinua sasa.
Adi mama ye ye, adi nanga yo yo, amakini mabani be yago pesa mbongo, amakini mabani be sadamisa.
Sasa hao ndio watoto wa Wenge.
Ehe. Mhm.
Elenge, eh?
Mm.
Hebu sikiza hili gita la Alan Makaba Prince hapo mwishoni. Alikuwa anaitwa Alan Makaba Prince.
Mhm.
Titina anapiga drum na akishirikiana na mtu mmoja anaitwa Ali Mbonda.
Mm.
Hapo Billy Clinton Kaluji ndio alikuwa rapper. Wakati huo Emelia naye pia alikuwa akirap.
We utamu wake Pentagoni bwana. Albamu hilo ndiyo albamu lililoleta fitina kwa watoto wa Wenge.
Mm.
Mafanikio ya albamu ya Pentagoni yazidi albamu zote walizotengeneza. Albamu lao la kwanza liliitwa Mulolo, wakaja na albamu linaitwa Willy Mutu, wakaja na albamu linaitwa Suprise Kapangala, wakaja na albamu linaitwa Kinebuje. Sasa albamu lililoleta fitina likawa linaitwa Pentagon.
Mm.
Pentagoni ilikuwa na nyimbo 13. Katika tunzo za Kongo mwaka huo, kila wimbo ulipata tunzo. Kuna wimbo bora wa taratibu, wimbo bora wenye ujumbe, wimbo wenye mziki wa mpangilio, wimbo wenye sauti tamu. Pale walipata tunzo 23. Katika tunzo hizi 23, mtu mmoja anaitwa JB Mpiana akachaguliwa kwamba mwanamuziki bora wa kiume, akatajwa mwanamuziki mwenye sauti tamu. Sasa hapa ndiyo kujiinua kulipoanza. Wakafanya mpango, wakakaa kikao. Wakati huo wana ukumbi wao unaitwa La Zamba de Playa, ambao mpaka sasa unamilikiwa na Werrason. Kwa nini pamoja na kuvurugikana, lakini Werrason aliendelea kuumiliki ukumbi? Kumbuka Werrason ndiye mtoa wazo la kuanzisha Wenge ya kwanza. Huko mbele utakuja ona Werrason baada ya kujitenga na kina JB Mpiana aliipa jina lake Wenge nyingine akaipa jina fulani, tutakuja ongelea huko mbele.
Mm.
Sasa wakakaa katika management, akatoa wazo JB Mpiana kwamba sisi ni mastaa wakubwa, kwa nini kila mmoja asitoe album kwa kutumia resources za bendi, yani kutumia wanamuziki wa bendi, vyombo vya bendi, albamu inakuwa ya mtu binafsi. Halafu mauzo ya albamu hiyo unagawana nusu kwa nusu na bendi. Wanabendi wote wakakubali kwamba pamoja na kuwa na bendi, lakini kuna mtu anapenda kufanya kitu huru. Kikawaida mtoa wazo, wazo lake huheshimika. Ikaonekana kwamba JB Mpiana wazo lake liwe zuri. JB Mpiana akatengeneza album akitumia vyombo vya bendi, akitumia wasanii wa bendi, akitumia mtaji wa bendi, kwa makubaliano kuwa mauzo ya album nusu itakwenda kwake, nusu itakwenda kwenye bendi. Hapa sasa ndipo shetani alipoingilia kati. JB Mpiana akatoa album tamu sana inaitwa Ndombolo ya Solo. Sikiza kazi hiyo akiwa peke yake.
Oyo nde Vigie Pirate, ndombolo ya solo. Vanessa, Vanessa.
Mm-hmm.
Sasa bwana, fitina ndipo ilipoanzia.
Mm.
Huyu bwana akatoa albamu hiyo ya Ndombolo ya Solo. Ndani ya mwezi mmoja akauza nakala milioni 5. Jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye album za bendi. Sijui umenisoma?
Nakusoma.
Album ya mwisho ya Wenge wakiwa pamoja inaitwa Pentagon, ambayo ndani ya mwezi mmoja ikauza nakala milioni 3.
Pentagon. Mm.
Huyu bwana baada ya kukubaliana kwamba kila msanii atatoa albamu akiwa ndani ya bendi, lakini albamu ya kwake, hii Ndombolo ya Solo ikauza kwa mwezi albamu milioni 5.
Mm-hmm.
JB Mpiana, ukumbuke albamu la Pentagoni yeye peke yake alipata tuzo 7. Hii ikamfanya ajiinue sasa kwamba yeye ndiye bora kuliko mwingine.
Mm-hmm.
Akasema mimi ni bora kuliko mwingine. Akasema Wenge ni JB Mpiana na JB Mpiana ndiyo Wenge. Kuna ukweli juu ya maneno yake kwa sababu yeye ndiye alikuwa alama ya Wenge, wote walikubaliana navyo. Lakini kitendo cha kujiona yeye bora na yeye ndiye Wenge wakati yeye sio muasisi wa Wenge, hapa ndipo shida ilipoanza. Wale watu wa kule wanaopenda kusoma doctrine wanakwambia mbinguni shetani aliitwa Lucifer, alikuwa malaika mkubwa sana. Akaanza kujiinua sasa alipofinyangwa finyangwa Adamu na madongo, akasema kwamba nenda kamsujudia, akasema we, haya madongo wakati tunayaokota mimi nipo. Akajiinua, akataka utukufu. Kwa hiyo ndiyo shida ya Wenge kuanza kuyumbayumba. JB Mpiana akasema sigawani nusu kwa nusu pesa, kwa sababu mimi ndiyo mwanamuziki bora, albamu yangu imefanya vizuri kulikoni albamu ya bendi.
Mm.
Kwa hiyo tutatoa albamu nakala milioni 3, Hizo ndio tutagawana nusu kwa nusu. Hizi milioni 2 zilizozidi ni pesa yangu mimi. Kwa hiyo shida ikaanzia hapo. Kama ilivyo kawaida, mafahari wawili wakipigana ziumiazo nyasi. Kwenye Wenge waliokuwa na nguvu ni JB Mpiana na Werrason. Hawa wengine wadogo wadogo wakajigawanya, wengine wakimsapoti Werrason, wengine wakimsapoti JB Mpiana. Werrason alikonda, Werrason aliumia, Werrason alinyanyaswa sana. Kabla ya kuvunjika kabisa kwa Wenge, waliitwa kwenye show Kenya, lakini walipofika Kenya, Werrason alipandishwa kwenye gari ya kawaida. JB Mpiana na wale wapambe wake wakapanda kwenye benzi. Werrason ambaye alikuwa ni makamu wa rais akahoji, kwa nini mnanifanyia hivi? JB Mpiana akamwambia, wewe huna hadhi ya kukaa na superstar mkubwa. Werrason watu wakamfata wakamwambia, Werrason wewe una nguvu, Werrason una uwezo, Werrason una watu, kwa nini kung'ang'ania Wenge? Werrason akasema, Wenge ndiyo niliyoianzisha, ikifa Wenge na mimi nitakufa. Watoto wa mtaani wanaitwa Bashege walikuwa wanampenda Werrason kwa sababu alikuwa na tabia ya kuwanunulia mikate na karanga. Bashege wakaandamana nyumbani kwake wakamwambia Werrason, ondoka Wenge. Werrason akaondoka Wenge, akajifungia ndani kwake miezi 3 akiwa akilia. Wanasema afya yake ilizorota kuwa mbaya. Wakati anaondoka, Wenge iliyobakia na JB Mpiana wakatoa kazi tamu sana inaitwa Likala Moto.
Likala moto.
Kala Moto. Sikiliza utamu. Elenge.
Bolingo yanga na eza lokola likala moto, lula be na miso kasi komeka kosimba te, yokozika. Dani Tumba. Ata bafingi to bayini to.
Werrason ameondoka sasa, kabaki JB Mpiana na watu wanaomuogopa na kumheshimu.
Mhm. Mm.
Unaweza kukutana na watu wa aina mbili. Kuna wale wanaokuogopa kwa uwezo wako, kuna wale wanakuheshimu, wanakupenda. Kwa sababu wewe ni una nguvu, inabidi tukubaliane na unachokitaka.
Mm. Hakika.
Werrason ameondoka peke yake. Hebu jaribu kuwazia kivuli.
Mhm.
Bendi, kanisa, nyumba unayoianzisha mwenyewe, wakaribisha watu mule ndani, wanaungana, wanakutoa wewe. Maumivu yako huwa ya kiasi gani?
Ni makubwa sana.
Werrason alijifungia. Kuna watu wanasema kama Bashege wasingeingilia, Werrason angekufa. Bashege ni watoto wa mtaani, watoto ambao huishi kwa kuomba na kufanya vibarua, ila Werrason aliwapenda. Walimfata wakamwambia, Patro, problemu za nini? Tatizo liko wapi? Bashege, Werrason akatoka akalia. Wakatokea watu wakamwambia, Werrason, tunakuletea vyombo vya muziki, piga muziki. Akawaambia, akawaandikia barua Wenge, naomba ukumbi wangu wa Lazamba. Wenge wakati huo imeenda kufanya show Ufaransa. JB Mpiana kwa kiburi na majivuno mengi akamwambia Werrason, sisi tuko Ulaya, endelea na ukumbi wako. Lakini sasa usipojiinua ukainuliwa na Mungu, utainuka kweli kweli. Story ya Wenge ni kubwa sana, lakini Werrason alikuja na kasi ya ajabu. Sikiliza Werrason baada ya kusapotiwa na Bashege na watu wanaopenda muziki, na ndio ilikuwa siku yangu ya furaha kusikiza kazi ya Werrason. Solo la bien, twende zungumza vizuri kazi ya Werrason sasa.
Solo la bien.
Kukinshasa madongo masadi kasadilo za mundel.
C'est vrai.
Kukinshasa madongo masadi kasadilo za mundele. Maison mère yidi.
Ezakoya, ezakoya.
JB Mpiana katika vijembe kwenye nyimbo zake alisema kwamba mbwa asenga kimoto akatisa ebali. Mbwa alimuomba mtu akatishe bahari. Akoma na ngambo akomi kolela. Alipofika ngambo.